Maana kuna ubora. So kuna walitazama. So unaona tukauona. Yohana anasema nasi tuka. So kuna kitu walitazama ambacho kiliufunua huo utukufu. Tuko pamoja? So hapa pia kuna kitu wamekitazama kikaufunua huo utukufu. So utukufu, maana alisema tutauona. Manake walitazama na wakaona kitu, wakaona kitu, wakaona kitu. Utukufu wa Bwana ulionekana. So nitarudia kusoma hapa. Anasema wakaangalia upande wa bara, na tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. So waliona nini? Nguvu za Mungu. Waliona ubora wa Mungu. Waliona ukuu. Si kama unaandika. Waandike. Nimesoma hapa Exodus 16 verse 10. Anasema walipotazama upande nini? Wakaangalia upande wa bara na tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. So utukufu wa Bwana ulionekana katika hilo wingu. Utukufu wa Bwana huo ilikuwa ni nini? Wa Mungu. Waliona ukuu wa Mungu. Waliona influence ya Mungu. Waliona uzuri wa Mungu. Waliona mambo ya vitu vile. Na waliona kutokeza katika lile wingu. So walipotazama wingu waliona nini? Nguvu za Mungu. Waliona nini? Ubora wa Mungu, ukuu wa Mungu, influence, uzuri. Waliona kutokea katika lile wingu. So walipolitazama lile wingu waliona uzuri wa Mungu. Na huo ndio unaitwa utukufu wa Mungu. Wakauona utukufu. Ndio anasema walipotazama nini? Wakaangalia upande wa bara na tazama utukufu wa Bwana ukaonekana katika hilo wingu. So waliona utukufu wa Bwana ulionekana katika lile wingu. Utukufu wa Bwana ilikuwa ni nini? Nguvu za Mungu, ubora wa Mungu, uzuri wa Mungu, influence yake Mungu. Haleluya. Uzuri wake. So waliona uzuri wa Mungu katika lile wingu. Haleluya. Huo ndio unaitwa nini? Utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu. So waliona kupitia katika lile wingu. So utukufu ule ulidhihirika kupitia nini? Lile wingu. Utukufu wa Mungu ulidhihirika kupitia lile wingu. So lile wingu halikuwa kitu cha rohoni. Lile wingu waliloliona hakikuwa kitu cha rohoni. Lile wingu halikuwa kitu cha rohoni. Hakikuwa kitu cha rohoni, kitu cha rohoni kimetokea, bali waliona wingu kabisa katika mwili. Katika mwili. Yes, waliona katika mwili, waliona katika mwili. Waliona katika mwili. So wingu lilionekana kabisa katika mwili wa kawaida. Waliona wingu la mwilini. Haleluya. Haleluya. Si kitu cha rohoni hapo. Tunatofautisha kati ya kile walichoona katika roho na kile ambacho kimeonekana katika mwili. So hili wingu waliona katika mwili, kitu cha kawaida kabisa. Second Chronicles chapter 5:14. Second Chronicles ndio mambo ya nyakati, ndio mambo ya nyakati. Wa pili 5:14, 5:14. Inasemaje 5:14?
Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Pili 5:14.
Hata Second Chronicles chapter.
Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu.
Kwa sababu ya lile wingu. Kwa kuwa
nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
So wakati ambapo utukufu wa Bwana ulionekana kupitia nini? Kupitia wingu. So hebu sikia, Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao. Kwa nini makuhani? Tunaweza tukifanya hesabu ya rahisi tu. Kwa nini makuhani walishindwa kufanya huduma yao? Kuna siku niliwaambia makuhani wasee wa Israeli ndio wawakilishi wa kutokuamini kwa taifa la Israeli. Haleluya. Kwani ukiona uzuri wa Mungu utashindwaje kutumika? Haleluya. So hata makuhani hawakuweza kusimama ili wafanye huduma yao kwa sababu ya lile wingu. Kwa kuwa nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, kwa sababu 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 nyumba ya Mungu imejaa utukufu, imejaa utukufu. Nyumba ya Mungu leo ni hekalu. So ni nani ambaye amejaa utukufu wa Bwana? Waamini. Haleluya. Sasa hizi ni luka za kutazamia mbele. Haleluya. Zilikuwa ni luka za kile kitakachofanyika. Nyumba ya Mungu, soma Hebrews inasema nyumba ya Mungu ambaye ni sisi. So tuendelee. So wingu lilifunika nyumba yote. Utukufu ukaonekana pale. So wingu kwao ilikuwa ni ushahidi kwao wa kutokea Mungu kila wakati waliloliona. Yaani wingu kwa wana wa Israeli ilikuwa ni ushahidi kwao, wakati wakiona wingu wanajua ni wakati wa Mungu kufanya nini? Kuonekana kwao. Wingu lilifunika nyumba ya Mungu ambaye ilikuwa ni lugha ya picha tu, lakini wakati ule hao waliona, lakini walikuwa watasamie kitu cha halisi, si waweke focus kwa walichokiona, wa focus kwa kile ambacho ni cha halisi cha rohoni. So utukufu ulionekana. So wingu kwa wana wa Israeli, wingu kwa wana wa Israeli ulikuwa ni ushahidi kwao wa kutokea Mungu kila wakati walipoliona, kila wakati walipoliona. So wingu ama hivyo wingu lile waliliita utukufu wa Mungu. Wana wa Israeli waliita wingu lile kwamba utukufu wa Mungu. Walipokuwa wanaona wingu wanaita utukufu wa Mungu umeonekana. So lile wingu lilikuwa ni udhihirisho wa Mungu. Lile wingu lilikuwa ni udhihirisho wa Mungu. Ndio tumeona ndio nguvu zake, ndio nguvu zake zilikuwa zinaonekana ama kuonekana kwa nguvu za Mungu. So wingu lilikuwa inaashiria uwepo wa Mungu walipokuwa wanaliona lile wingu. Twende kitabu cha Hesabu. Hesabu ndio kitabu cha Numbers. Unajua tunataka kutafsiri Exodus 33 kuanzia 18, lakini lazima tujifunze kutokea mbali ndio tutakuja kuona kitu chenyewe halisi. Exodus 14, tumesema Exodus nini namba Hesabu 14 21 mpaka 22. 14 ya Numbers 14 21 mpaka 22. Naweza somewa? Numbers 14 21 mpaka 22.
21. Lakini hakika Hesabu 14:21 22.
Mpaka 22.
Lakini hakika yangu kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana.
Lakini hakika yangu Hebu sikia. Lakini hakika yangu ni kama Mungu anaapa, kama niishivyo, tena kama dunia hii nzima itakavyojawa. Hiyo ni lugha ya ahadi ya Mungu, eh? Unaelewa? Itakavyojawa na utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana mwanzo tumeona umeonekana kupitia nani?
Kristo. Haleluya. Kwani Yohana amesema neno amefanyika mwili akakaa kwetu tukauona nini? So utukufu wa Bwana mwanzo ulionekana kupitia nani? Kristo. Baada ya Kristo kufa siku ya tatu akafufuka. Wote waliomwamini wakafanyika nini?
Bwana.
Changa mambo. Wakafanyika nini? Kwenye muktadha. Kwenye nimetokea wapi? Very good. Kristo ndio alifanyika utukufu wa Mungu mtu.